Najua Nelius kwa sababu amesikia ni bibi ya Mbaluka, lakini mimi nilimjua Nelius kwa sababu nilipokuwa katika wizara ya biashara, Nelius alikuja kwangu na Mbaluka na watu wale wa chemba ya China, na wakati huo kulikuwa na tashwishi, kulikuwa na chambers mbili. Nikaambiwa ya kwamba nisifanye recognition ya kurecognize moja, kutakuwa na vita. Lakini Nelius alipokuja na Mbaluka, nilikuwa tu nimesaini barua, sababu alikuwa na smile kila wakati. Hata sijui, hata mpaka wa leo sijui hiyo barua nilisaini namna gani. Baadaye iliniletea shida sana, lakini kwangu urafiki ni kitu ya maana sana. Na mimi najua Nelius na James ni watu ambao walifanya kazi kwa bidii sana, na wakati mimi nilikuwa waziri wa biashara tulifanya mambo mingi sana. Hata hiyo maneno ya hospitali ya China hapa kwanza, mimi ndio nilikuwa kuidhinisha kuleta hiyo hospitali hapa, na Bwana Mbaluka hiyo hospitali ikamilika. Ni vizuri nikionelea iitwe Nelius na Moses Kuria Hospitali. Ndio hata mimi nisipotelee namna hiyo, iwe kitu ambao imeitwa na jina yangu. Nikitaka pia kusema ya kwamba unajua, juzi Mheshimiwa Mbaluka alipoteza mpaka mali yake hapa, na nimeona watu wamepiga laini hapa wengi sana, wanafanya kazi kwa supermarket hapa wote. Mimi nataka kuwauliza watu hapa Makueni, kupata nafasi moja ya kazi si rahisi. Wakati tunaharibu mali, usiangalie Mbaluka na usiangalie Nelius. Angalia wale wafanyikazi wako hapa, wako na familia, wako na watu wanawategemea. Sasa hiyo kuchoma ni vizuri, sababu si imesaidia wengine wameingia serikali, mali ya Mbaluka itarudi, wale watu ambao wamepoteza kazi zitapatikana. Tafadhali watu wetu wote, na sana sana vijana, watoto wangu, tusikuwe watu wa kuharibu, kwa sababu kuharibu ni rahisi, lakini kutafuta hiyo mali ni kazi ngumu sana. Nimesikia tumeambiwa hapa tukuwe na something called candid conversation. Ndio Gen Z wameniambia, na mimi nakubali kwamba tukuwe na candid conversation. Unajua jana tuliona hata watu wameingia kwa serikali, na ni muhimu. Nasikia watu wakiambia Mbaluka uingie serikali, kuja nitakupatia manual vile utaanza na vile utakamilisha. Lakini niseme kitu kimoja, unajua sisi kama serikali kuna mambo mengi sana ambayo tumeweza na kuna mengine ambayo hatukuweza. Kwa mfano hapa katika kaunti ya Makueni tuko na neno ya madini, na huyu gavana amekuja kwangu amenisumbua mara mingi, akaniambia ile sharing ya revenue ya madini, kuna kopa hapa katika Makueni, Makueni itapata share yake ya kopa lini? Mimi sikuwa na jawabu, hiyo kazi ilitushinda. Sasa wewe gavana utafute Joho atakuambia hiyo mambo. Pia tulikuwa na shida mambo mingi sana tumeweza, lakini mnajua kuna fund inaitwa Hustler Fund. Watu milioni 12 wamekopa pesa ya Hustler Fund, wametoroka nayo. Tukajaribu kuwafuata, imetushinda. Tukaambia Oparanya, unaonekana hiyo kazi unaweza kuja utafute hiyo pesa. Watu milioni 12 ambao inakuja huko kwetu. Mheshimiwa Kete anaweza kuambia kahawa iko na shida, sababu cooperatives zimekataa na pesa ya wakulima. Sisi kama Kenya Kwanza tukajaribu kupata hiyo pesa ikatushinda. Tukaambia Oparanya, kuja utusaidie hiyo kazi ya kutafuta hiyo pesa ya kahawa. Unajua hii kazi ni kusaidiana, ama si kweli? Tukatoka hapo tukaangalia, mkatufanyia makelele mambo ya bei ya mafuta, si ndio? Mpaka mkanibidi mimi kuambia mchimbe kisima yenu. Sasa mkaniambia kisima hamwezi kuchimba. Tuliposhindwa na hiyo kazi, tukaenda mpaka huko pahali inaitwa Ugunja, tukatafuta mtu anaitwa James Opiyo Wandayi, tukamwambia Opiyo.
Wandayi, tupatie formula ya kuteremsha bei ya nini? Ya mafuta, sababu hiyo kazi imetushinda. Sababu hii kazi hii Kenya ni yetu zote na kazi imetusaidia kusaidiana. Sasa ile ambayo sasa ilikuwa ngumu zaidi, madeni ndio hiyo. Tukajaribu kupata ushuru, mkatuambia tusipate ushuru, tusiongeze ushuru. Tukawauliza sasa, hii maneno ya housing na maneno ya healthcare na maneno hii mambo yote tuko nayo, maneno ya elimu 650 billion ambayo tunatumia maneno ya elimu, tutatoa pesa wapi? Hiyo maneno ikakuwa kizungumkuti. Tukaingia mpaka pale Suba, tukatafuta jamaa tulikuwa tunasema na yeye anaitwa John Mbadi Ng'ong'o, tukamwambia kuja tupatie hiyo formula ndio wa Kenya ushuru ikizidi wewe ndio. Mungu awabariki Mjeni, Mungu akupatie roho na familia yako. Asante sana. Asante sana.
Asante. Thank you. That is Moses Kuria for you. Huyu tumefanya kazi na yeye bunge and I appreciate ambao tulifanya nao bunge, Moses Kuria included, Cate Waruguru, tulifanya kazi nyingi ya mambo ya revenue, and when they speak about finance, najua huyu na Mbadi wanajua what they are talking about. So James, we are here to condole with you. On behalf of the First Lady of Makueni, Anita, let me say a pole to the family, to Bishop, Reverend, and Bishop again for losing Nelias. The truth is, there's nobody who knows what you're going through. Tunaongea tu hapa. To have lost your wife and your daughter at the same time, I'm not sure whether you can have that explanation unless you have gone through yourself. And if you didn't love your wife, then love her even more, because huyu hana wake na. And the stories about losing your wife and child and the circumstances are even more troubling. Kwa hivyo tumekuja tuseme pole. Our presence here is enough. We can say much, but we want you to see us, because that's the only memory that you'll be left with. When you retire and all of us go, and the only thing that you'll be left with is the beautiful house you completed on behalf of Nelly and her grave. So, Waziri Choni, please, tutakutuma ukuwe a good neighbor. Ukuwe unatafuta huyu jamaa once in a while, ndio unaangalia anaendelea namna gani. Mundu uka. Mundu ni umiangua. When we were last here to discuss this matter, alituambia kwamba he could not speak for a week. Hakuzungumza for one full week, even to his own parents. So please don't underestimate what James is going through. It's a difficult task. And unfortunately, Moses, I can tell you, his supermarket was raided nearly at the same time as when he lost his wife. And I want to speak to that because it's unfortunate. Niliona watu wakihama na vitu zake, and he told us. Na nyinyi wale ambao watu wa Emali mko wapi? Watu wa Emali mmekuja? Mko hapa nyuma, eh? Now, a supermarket is raided during maandamano, vitu zikaenda. Nelia speaks the vitu zile ziko wote, and in a few hours the supermarket in Emali is running. Yani hakukata roho, akatoa stock from one shop to the other. Na wale watu ambao wa Emali wakasema watakuja kuchoma ile kwa wote, hiyo tukazuia. Let me say why peace is important. And I want to explain because it is in this region. Hapa kwa barabara, there is an investment of 400 million shillings. It is called the Superstore, ambaye nilikuwa nifungue last Tuesday. It is the first superstore in Kenya on a highway ambayo iko na msikiti, iko na kanisa, iko na kila kitu, iko hapa juu. 400 million shillings. Hapa pia kuna damu ambazo zimechimbwa na marafiki zetu.
Moja inaitwa Chief Kiamba, chairman ndio huyu Major, is 21 million shillings. Kwa hapo tu. Hapa Sultan, we have got a friend alitutolea maji imechimbwa kwa shule, is distributing that water to 15 water points in Sultan. Pale juu mahali ambao kulikufa watu 9 Mwatinene, there's yet another borehole there, 30 cubic meters, is being distributed to 14 water points. What am I saying? We are lucky that we have people who care for us. And we show that we don't care for our own things. Why do you think they will care for us? Eh? Bwana tamoka. Maka kendo mubebye ni makoka. So nataka niwashukuru watu wa hapa area ya Kilome na Kasikeu because hamkujaribu kuchoma kitu chochote. It would have been a sad thing for a business like this one that is here iharibiwe. Ingekuwa picha mbaya sana. So ninawashukuru na tuombee familia na tuombee nchi. And let me tell you why the moments of this country sadden me. Today, Rachel she called me. She's running some schools. This afternoon, tunazika kijana wa grade 4 in a place called Kadholombe in Kalawa. Huyo kijana aliingia kwa basi ya shule and a bullet, stray bullet from a high caliber rifle came through the bus into his head. Yes. A stray bullet. Huyo mtoto amekufa. Now what do we tell people like that? What do we say as a country? So, in as much as maybe I welcome peace and a grand coalition government, I am just left with questions. Did young children have to die for ODM to get this government? Huh? Did people have to be drowned so that we get people in government? I don't understand. Are politicians deaf, including myself, to the status of this country? I think when we speak about this country, let's be serious. Na wale hawasikii, wasikie, kwa sababu we could have silenced the young people with guns. But they will never forget that when they spoke to their parents, we turned to bullets to silence them. There is a place I really cherish called Parliament. And we believed Parliament was hard grounds. I was very saddened that one child died outside the parliamentary gate. Alipigwa risasi tu kichwa hapo. What was there to steal in Parliament? Na hapo hiyo ni mali ya wananchi. So we must tell this government, and I must say so, because if I don't say so, I will not sleep at night. You have let down the young people of this country. Tutawaambia. Because when you sleep at night, what do you tell them? Because the people you've picked to join government are not young people. Ni wazee. Ni wakongwe pia wengine. Ala. It's bad. So as James Muluka, as we plead for you to join government, mkifungua zile iPad pale pale pale, and I pray for you to become a minister. Ukifungua hiyo iPad, may it flash the lives of those young people. Hizo ma iPad mnafungua huko kwa pavilion, State House. Maendeleo. Mnakumbuka Rex. So that any decision you make going forward, you must remember we didn't need to lose 50 young people for you to sit down. Why? Because our forefathers lost blood for us to get independence. Watu walikufa wengi. But let me ask you, good people, a question. 2007 watu wakufe tufanye grand coalition. 2013 or 2019 watu wengine wakufe tufanye handshake. Hii ingine mnaita broad based. How many people must lose lives for us to get sense into our heads? Moses Kuria, this is not fair. Kenyans have been taken for granted. And I hope we can find solutions. Because wale watu, mimi nikiwa bunge, wale watu walipitisha madeni ni serikali ilikuwa inaitwa handshake. Si nilikuwa hapo?
And I opposed the motion with seven other gallant senators about increasing debt of this country. Na since grant hiyo nini handshake ndio ilifanya hiyo kitu, sasa mtafute solution. You will sweat. Yes, the debt ceiling. But Moses Kuria and other people, including his classmates, have good ideas as to how we can deal with debt. So Moses Kuria, don't give up. Because the debt you have incurred in the government you served, both previous and present, is going to be paid by your great-great-grandchildren that are still in your loins. If we don't find a solution. Either that or we auction a part of this country to the Chinese. So it's important, don't give up. The solutions of how we can deal with debt, because the problems of these young people is that you have transferred debt to them, yet they have nothing. Yaani unazaliwa wewe, you are minus 30,000 shillings on the day you are born. It's a sad story. Na pesa ingine hiyo debt inaingia kwa mfuko ya wanaume. So James, we call upon you and we send you. This gentleman envisioned a coalition before. Na akanipigia simu huyu. Na nilisema, the next person who picked that phone call was the deputy president Rigathi. Akasema mkikataa kuchunga mwingine ataingia kwa serikali. Na ameshaingia. Basi kiumane tu huko mbele. The most important thing for us is a peaceful country. Na nimewaelezea kwa nini. We have got many friends who want to help us. Nataka mfikirie, leo tumekuwa na kongamano ya magavana kwa sababu serikali imesema bilioni 20 lazima ziondolewe katika mpangilio wa pesa ambazo zitaenda kwa counties. Makueni is going to lose 400 and something million shillings. Na hizo si mshahara, hizo ni pesa za maendeleo. I'm still asking for the government to reconsider the position of deducting counties' money. The people who are going to raise mabango even bigger than the ones for Gen Zs ni hao watu wakiumia. Na wataumia. Because what will we do? Itabidi vitu zingine zifungwe. With less than 400 million in a budget of development, kila kitu inaweza kusimama. So let's pray for this country. Let's have peace. Because it is that peace that will guarantee the people that we represent can get something home, can get medicine in hospitals, can get an ambulance that is functional, can get water, can get food, etc., etc. Mimi naombea amani. I'm a peaceful man, and I pray that we have peace. Because even with a big car and without peace and food in your table, on your table in your house, ukinunua chakula na hakuna, wale wanajua. You can keep whatever you want in your house, but if your neighbor is not in peace, you are not in peace. Thank you, Bishop Chule, for taking us back to school on light. You've just reminded me of a pinhole camera. And your eye is like a pinhole camera that inverts the image. I wanted to be a priest, but I became a lawyer. And if I was a priest, I would have explained to my good friend James Mbaluka what it is about. As a lawyer, I was trying to ask the questions why. And I'm still left with questions why. You'll be left by a young lady who you loved and a child. Question why. May her soul rest in peace together with your daughter. Asanteni sana.
Asante. Ongezeni gavana makofi. Kwa Moses Kuria yĩmwe na yĩngĩ. Thank you, Moses Kuria, kwa ile maneno umeingiza vizuri sana. Naomba kwa heshima, UNV, muje hapa mpigwe picha. Mbaluka is our member na gavana, muje hapa mpigwe picha. Mheshimiwa Mbaluka, nimetuma rambirambi na Martin Mbau, chairman, ameniambia nikuambie pole. Professor Emmanuel Mutisya, chairman KAIST, ameniambia nikuambie pole. Patrick Bao Maleka ambaye alikuwa anashindana na Maanzo na akaangushwa, kura zikapotea 10, pia ameniambia nikwambie pole. UNP mko wapi?